Katika siku za hivi karibuni nilikuwa nikizungumza kwamba Diamond kwa sasa hivi kimziki ameshuka.
Muziki amedrop.
Ameshuka. Na labda leo nirudie tena. Diamond huyu tuliomuona katika video ya Katamu ambayo amemshirikisha Bien, sio Diamond tuliyomzoea.
Ndio. Ndio.
Huyu siye yule Simba ambaye tulikuwa tunamjua sisi. Simba tunayemjua sisi ndani ya muda mfupi sana mpaka sasa hivi kaka, viewers milioni 1 tayari. Ndani ya sasa hivi hakosi viewers milioni 2.
Ndio.
Simba sasa hivi amekuwa wa kawaida mno. Diamond ni msanii mkubwa ambaye kwa sasa hivi tulitarajia hii Katamu promotion yake ambayo ilipewa na aina ya wasanii ambao wameuimba huo wimbo, basi hii wimbo iwe sasa hivi na watazamaji wengi kama hivi zaidi ya hapa.
Ndio. Na maana hata Kenya pia wameshindwa kushtuka.
Kaka, mimi nitarudia kwa kusema, na uzuri mimi watu wanaonielewa ni watu wenye akili timamu. Kila siku nasema Diamond sasa hivi anatumia nguvu kubwa mno kwenye matukio na kiki. Matukio na kiki.
Amerudi kimya kimya Tanzania.
Lakini kwenye mziki Platnumz kadropu.
Ndio.
Na sasa hivi ukimwona Diamond anaitwa kwenye show si wapi, sio kwamba anaitwa kwa sababu ya mziki wake anaotoa, anaitwa kwa sababu ya kiki zake, vurugu zake mitandaoni.
Ndio.
Ni mtu ambaye kashajijua mimi kwenye mziki sasa hivi habari sina, shughuli sina. Kwa hiyo anatumia njia tofauti ya mziki wake ili mradi kuzungumzwa mitandaoni, kutrendi kwenye media mbalimbali, kupata endorsement mbalimbali, kuitwa kwenye show mbalimbali.
Anatumia nguvu.
Diamond sasa hivi amekuwa msanii mjanja mno, hatumii mziki wake kwa ajili ya kufanikiwa, hapana, makikikiki. Na ndio maana juzi utaona alikuwa Ufaransa kwenye zile ndio fashion show zile. Diamond tulimuona kavaa sketi.
Unasema?
Diamond tulimuona kavaa sketi. Zile ni moja kati ya vitu ambavyo nakwambia amefanya vile kwa ajili ya kiki kiki hizi ambazo tunazungumza hapa. Anafanya vile kwa sababu ya kuwaweka watu wamzungumzie yeye. Mimi kila siku nazungumza. Hebu angalia hii Katamu. Kwa namna ambavyo watu tulitarajia Katamu ingekuwa zaidi ya hapa sasa hivi. Kwa namna ambavyo wasanii hawa, unajua kuzungumzia wasanii wawili Afrika Mashariki sasa hivi wakubwa ambao wanatikisa nje ya mipaka ya Tanzania. Sio wanaotikisa hapa Tanzania tu au Kenya tu, nje ya mipaka ya Tanzania kimataifa. Diamond Platnumz, msanii ambaye ameshine kwa muda mrefu katika mziki wa Afrika Mashariki, lakini pia mshindi wa tuzo za Trace ambaye ni msanii bora Afrika Mashariki kwa sasa hivi, Bien wa Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo walipokutana hawa watu tulitarajia itakuja kuwa ngoma kubwa sana, itatikisa sana, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Itatikisa. Afrika Mashariki.
Sio Simba yule ambaye tulimzoea. Simba uwezo umeshuka. Simba anaimba kawaida mno. Simba hana maajabu. Simba amepoa.
Ndio.
Simba mla nyama sasa hivi sio mkali tena.
Ndio.
Na ndio maana leo hii Simba anajichomeka sasa hivi kwa wasanii wengine. Ushakuwa unasema anajichomeka? Eh?
Kwa Simba sasa hivi anashika shika, ana hang hang.
Yaani nikikwambia anajichomeka maana yake nini? Akimuona Jux anajichomeka kwenye kutembea nyota ya Jux. Kamuona Ben kidogo kachukua tuzo ya Trace kajichomeka tena kaingia. Juzi kaenda nje kule kakutana na Lema, kaomba picha. Diamond kaomba picha juzi kwa Lema. Ili mradi azungumzwe Diamond yuko na Lema.
Unasema Diamond kaomba picha kwa leo.
Kaomba picha kwa Lema juzi. Diamond kaomba picha kwa Lema. Sababu Lema sasa hivi ni msanii mkubwa Afrika.
Ndio.
Lakini juzi Platnumz Simba Dangote kamuona Lema akamwambia bwana naomba tupige picha. Lakini mimi nitaendelea kusema ya kwamba Diamond sasa hivi anatakiwa akae chini ajitafakari ni wapi palipomkwamisha.
Watu wanashangilia, sijui kajaza London, sijui kajaza wapi. Kaka, kuna kitu sasa hivi kinaitwa AI. Watu wawili wanaongezwa.
Wanasema?
Ile show ya London ya Diamond, AI ilitumika.
Aha.
Unajua AI? Unajua?
Kwa faida ya watazamaji tuambie.
Eh?
Aha.
Sile kuna app fulani hivi ya kutengeneza watu, yani kama watu, wanyama, mazingira fulani. Yani ukiangalia unaweza kusema ni watu kweli, show imejaa. Unaweza ukaangalia ukasema kweli, lakini kumbe ni watu wamekaa wametengeneza. Watu wako 100 wanaongezwa na kwa 1000. AI ilitumika.
Kwa wale watu ni batili.
Kaka, hivyo wewe Diamond unamjua? Haifikia anapenda kuzailika. Simba anapenda kuzailika. Ndio maana leo hii nitaendelea kwa kusema kwamba Diamond ameshuka kiwango, anatembelea nyota za wasanii wengine. Japokuwa nikisema hivi, mashabiki zake hawapendi kusikia.
Ndio.
Mashabiki wa Diamond hawapendi kusikia mtu anamuongelea ukweli msanii wao. Wanaona labda unamdhalilisha au haumpendi.
Ndio.
Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwamba Simba huyu wa sasa hivi anatumia nguvu kubwa kusikilizwa au kusikika, lakini mziki wake umeshabuma.
Muziki wake?
Umeshabuma, kilichobakia ni kiki.
Okay, ni wazi aache kustaafu.
Kuna namna kaka, kuna msanii kama Don Jazzy, unamjua Don Jazzy? Ni msanii mkubwa, sio kama hajui kuimba yule. Yule alishaona kwamba kwa sasa hivi watu hawanisikilizi tena, akaamua kuwatengeneza, akawa manager wa wasanii. Ndio ile kuna record label moja kubwa sana Nigeria inaitwa Mavin. Umeona? Ndio ndani yake yuko Lema, yupo Ayra Starr, wapo mastaa wengi mle ndani.
Ndio.
Lakini ameamua kuwa msimamizi wao. Sasa Diamond anaweza akafanya hivyo. Kishafanikiwa. Anaweza akaamua kuwa boss wakina Lavalava wale, Zuchu, D-Voice.
Ndio.
Umeona? Anaweza akaamua kuwa boss wa wasanii wengine.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa namna ambavyo anatumia nguvu hivi anajize kujishushia heshima. Kwa sababu kimziki kashaporomoka.
Ndio.
Mimi zamani nilikuwa tukimuona Diamond akitoa akifeli kwenye audio, mategemeo yetu yanakuja kwenye video, atakuwa ameua sana.
Kabisa.
Video atakuwa amefunika sana.
Watu wanawaza.
Video imetoka hii video mbovu kama imeshtuliwa na simu.
Watu hawajui.
Video ya Diamond na Bien ni video mbaya, sijawahi kuona katika video zote za Diamond.
Ndio.
Video imekuwa na quality mbovu mbovu kama imeshutiwa simu. Sio huyu tulomzoea. Ukisema hivi wote wajua kutukana. Mashabiki wa Diamond hawapendi kuambiwa ukweli. Wao wanakuja kutema matusi. Lakini ndugu yetu kwa sasa hivi dalili zote za kufeli zimeonekana, hataki kukubali.
Okay.
Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba ndugu yetu kwa sasa hivi amefeli. Awachie vijana wadogo akina Harmonize, Konde Boy.
Okay.
Jesh, juzi katoa nyimbo na Rude Boy. Moscow, umeona ngoma ile? Harmonize katoa ngoma. Masaa mawili baadaye Diamond kaja kuachia ngoma ile inaitwa Down. Angalia namba. Yaani kakimbizwa kaachwa mbali vibaya sana. Angalia namba.
Aibu.
Nyimbo ina siku ngapi ya Diamond na viewers 400,000? Mondi Harmonize anakimbilia milioni 1 na laki ngapi huko. Uone kwa sasa hivi Diamond kimziki watu wameshamchoka kwenye masikio yao.
Okay.
Anajitahidi kubadilisha radha zote, lakini watu wamegoma kumsikiliza.
Ah, kwa una kipi cha kumwambia Diamond sasa?
Cha kumshauri aache mziki, awe manager, asimamie wasanii.
Ah, okay. Diamond awe manager.
Awe manager wa wasanii, sio msanii, sababu sasa hivi mambo yanamgomea, mambo yanagoma, wanakuambia amebuma, amebuma.
Okay. Amebuma.
Awe msanii tu, awe tu manager kama kina Babu Tale, tena atapiga hela sana kwa manager.
Ah, okay.
Kwa sababu mwenyewe pia anajua kuimba, akinisimamia na mimi kaka, mbona tunaondoka. Fitina za mziki anazijua yule.
Ah, okay, anazijua.
Kaka, mimi najua kuimba kuliko Diamond.
Unasema?
Mimi najua kuimba kuliko Diamond Platnumz.
Eh.
Unajua Diamond anaimbia hapa, puani hapa.
Acha masiala basi. Ah, kaka.
Diamond anaimbia hapa, wewe hujui.
Kaka tumalize interview
Mimi nikiimba vocal langu linatoka huko.
bwana. Ah, kaka tumalize interview bwana.